Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea shughuli yetu ambayo inatarajia kuanza tarehe 20 mwezi huu wa 9 mwaka 2024.
Hayawi hayawi sasa amekuwa ikiwa zimebaki siku chache kuelekea wiki ya Maulid ya Almadrasa Swifat namba 2 ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Almadrasa Swifat Nabatul Karima kata ya Msufini Chamazi imezindua sare ya fulana ikiwa ndio nembo yao kwa ajili ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano wa waandishi habari wakati wa kuitambulisha sare hiyo, Antar Mohamed Tupa ni designer wa Almadrasa Swifa namba 2 Chamazi akawa na haya kusema kuhusiana na uzinduzi huo.
Karibuni waandishi wa habari katika press yetu fupi, press ambayo inahusiana na uzinduzi wa t-shirt kwa ajili ya wiki ya Swifat Nabawiyatul Karima Chamazi tawi namba 2, wiki ambayo itafanyika katika mnamo siku ya tarehe 20, 21 na 22, ambapo 21 ndo kilele kikubwa cha shughuli au maulidi yetu ya Swifat Nabawiyatul Karima Chamazi. Hivyo leo tumewaalika hapa waandishi wa habari pamoja na online media kwa ajili ya uzinduzi wa t-shirt ambazo t-shirt zimetengenezwa na kampuni ya Mu Outfit. Hivyo naombeni muje kuangalia au kuziangalia t-shirt zetu ambazo tumezitengeneza kwa ajili ya Swifat au wiki ya Swifa. Na hii ndio t-shirt yetu ambayo tunaizindua leo rasmi katika dukani kwetu Mu Outfit, na t-shirt yenyewe ni hii ambayo ipo mbele yenu. T-shirt ni ya kijivu, ni t-shirt nzuri kwa ajili ya vijana. T-shirt imetengenezwa kwenye quality mkubwa kabisa. Hivyo tunaomba mje kutusapoti kwa ajili ya kununua au kuvaa t-shirt zetu hizi, wakazi wote wa Chamazi na Dar es Salaam kwa ujumla. Pia tunazialika madrasa tofauti tofauti kufanya kazi na sisi Mu Outfit kwa ajili ya kutengeneza t-shirt na mambo mengine mengine yanayohusiana na mavazi.
Shaha Muhammad pamoja na Abdallah Huseni ni wanafunzi wa Almadrasa Swifa namba 2 Chamazi, wakapata kusema machache kuhusiana na sare hiyo.
Nimefika hapa dukani kwa ajili ya kuja kuchukua fulana ya Swifatun Nabawia Al-Karima ya Chamazi. Wote upo, ile ya mwanzo kidogo haina uquality mzuri kama hii. Hii inaonyesha ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wadau wote tunawakaribisha, hii fulana ipo safi kabisa, haina dosari yoyote.
Fulana tolewa sasa hivi ni imepoa kwa vijana kama sisi, yani ile popote tunaingia, yani ile wametisha, wameua. Na hasa vijana wenzangu wa madrasa pale, marafiki zetu, majirani zetu, vijana wengine ambao wana mapenzi na madrasa yetu kwamba waje kuchukua t-shirt. T-shirt ni nzuri na tukivaa kwa pamoja tutapoa, yani tutapoa ile hivyo kisasa zaidi.
Maalim Abdallah Juma Mlala ni mwenyekiti wa Almadrasa Swifa namba 2 ya Chamazi na makamu mwenyekiti wa Swifa makao makuu Tandika, akaelezea kuhusiana na uzinduzi huo.
Leo ni siku yetu ya kuzindua t-shirt ambazo ni siku ya Jumamosi zitavaliwa na vijana wetu wa Swifa, na tunaomba maswaiba zetu basi t-shirt zinapatikana hapa darasani kwa wingi, mje kutunga mkono maswaiba, marafiki zetu, bwana vijana, majirani, tunakaribishwa wapenzi wetu wa Swifa Nabawiyat Karima Chamazi, karibuni sana kwa ajili ya kutunga mkono katika t-shirt hizi. T-shirt zinapatikana kwa bei shilingi 12,000. Bwana, zinapatikana hapa darasani. Karibuni sana ndugu zetu.
Maalim Lala akizungumzia kuhusiana na shughuli itakavyokuwa pamoja na wageni watakaohudhuria katika maulidi hayo, Maalim Lala akawa na haya kusema pamoja na kutoa wito kwa Waislamu.
Swifa kama Swifa, maandalizi yetu nashukuru tunakwenda vizuri na yanakwenda kama tulivyopanga. Kubwa zaidi kuelezea jinsi ya shughuli maandalizi pamoja na wageni waalikwa pamoja na madrasa ambazo zitakuja kwa ajili ya kutusindikiza kwenye uzinduzi huu wa Madrasa Swifa Nabawiyat Karima ambaye kwa mwaka huu unatimiza miaka 30. Tukianza shughuli ya tarehe 20 ambayo siku ya Ijumaa, kutakuwa na maulidi ya kina mama ambaye watasindikizwa na ndugu zao kutoka Swifa makao makuu pamoja na wageni wengine ambao ni majirani zetu kutoka hapa Chamazi. Ukiacha hapo, siku ya Ijumaa hiyo hiyo usiku kutakuwa na makaribishano. Tutakuwa na ndugu zetu Madrasati Taibati kutoka Chamazi hii. Tutafanya majambo haya kwa ajili ya makaribishano. Pili, kuelekea siku ile ya tarehe 21 kutakuwa na mgeni mkubwa katika tasnia hii ya dufu kutoka Manzese, ndugu zetu, marafiki zetu, swaiba zetu ambao watausindikiza uzinduzi huu ambaye tunazindua tawi letu la Chamazi. Ratiba kama hivyo ndugu zangu, tunawakaribisha katika majambo hayo kwa wingi. Karibuni, karibuni sana. Pia vile katika jambo hili nashukuru ndugu mtangazaji, tunao ndugu zetu kutoka Khalid bin Walid ambao wao watakuwa wawakilishi wao katika kutunga mkono katika uzinduzi wetu huu wa Swifa Nabawiyya Karima Chamazi. Wito wangu kwa wazazi na Waislamu wote, tuitikie tuje kwa wingi katika jambo hili la kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ni jambo la kwetu. Bwana, tushirikiane kwa wingi bwana, ili tukamilishe jambo hili. Pia mwaka huu Swifa Chamazi tumekuja na kauli mbiu yetu ambayo tunamuunga mkono kiongozi wetu bwana mufti wetu, jambo aliloanzisha kama Waislamu, bwana, tujitambue, tujitambue, tubadilike, tuishi kwa mazoea. Kujitambua we nani? Kwa nini umeumbwa binadamu? Basi nataka ubadilike na usiishi vile ambavyo ulivyozoea. Ili kauli mbiu hiyo tunaunga mkono, na ndio sisi tunaanza na ushauri wangu wa madrasa zote sasa hivi, tubadilike, tujitambue, tusiishi kwa mazoea. Kwamba kwa nini umeumbwa Muislamu? Usingumva mnyama, usingumva kiumbe chochote cha ajabu ajabu, umeumbwa binadamu, na Mungu ana makusudi yake kwamba wewe binadamu. Kwa ujitambue hilo kwanza. Ukijitambue kwanza, unataka nini ubadilike, usiishi vile ambavyo ulivyozoea. Wito wangu wa madrasa, mashehe, Waislamu wote kwa ujumla.
Wiki hiyo ya Swifa namba 2 ya Chamazi itakuwa ni wiki ya furaha kwa wazazi kwa kuwaona watoto wao wanasoma na kuiambia jamii kuhusiana na elimu na malezi bora kwa watoto kupitia dini ya Kiislamu. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kwa like, kushare na kucomment. Kutoka Chamazi kilipo chuo cha Swifa namba 2 kata ya Msufini, jimbo la Mbagala, jijini Dar es Salaam. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.